Nitoboe sitoboe? There are people ambao tunawaita political scavengers. 2020 wakati kulikuwa kuna COVID, bei ya mafuta ilipanda, tulikuwa tunanunua mafuta na geleni, lakini hawakufanyia maandamano Uhuru Kenyatta. Si ni kweli ama naongea uongo? Wakati kulikuwa kuna vita kati ya Russia na Ukraine, Uhuru alikuja kwa TV akatuambia bei ya mafuta ni kwa sababu ya hiyo vita. Hawakuenda kwa street kumfanyia maandamano, lakini wanamfanyia William Ruto, ijapokuwa wanajua kabisa sababu bei ya mafuta imepanda ni kwa sababu ya vita vya Iran na watu wa Israeli, si ndio jamani? Na sisi tunawaambia njia ya uongo ni fupi, itawashika tu karibuni. Karibuni vita vitaisha Iran, mafuta yatashuka, mtawaambia watu nini? Nitoboe ama niseme? Nitoboe ama nisitoboe? So tunataka kuambia wale political scavengers, kina Rigathi Gachagua, tafuteni kitu ingine ya kuongea, acheni na mafuta, kwa sababu mnajua mafuta yamepanda kwa sababu gani. Na nyinyi hamwezani na William Ruto, my friend. William Ruto ako na Weta, ako na Fernandes Barasa, ako na Innocent Mugabe, ako na Aaron Cheruiyot, ako na Farouk Kibet, ako na Bwire, ako na Mutuse. Watawezana kweli hawa? Watawezana? Alafu wale watu wanashindana na William Ruto, mmoja ni yule ndugu yake anatoka Kisii kule. Kazi yake ni kulala kwa sababu usiku haezi lala, mapepo ya River Yala yanamsumbua. Si mnamjua huyo mtu? Si mnamjua yule mtu? Yule haezi lala usiku. Mahali anaweza lala ni karibu na akiketi karibu na Aaron ama Weta, kwa sababu askari yuko hapo, mapepo hayawezi kuja. Lakini usiku haezi lala. Yule mwingine mtu wa shares anaweza wachanganya nyinyi kweli? Waende wasiende? Kwa hivyo ni tutam ama si tutam? Ni tutam ama si tutam? Alafu mmesema ikiisha Weta achukue. Huyu Weta si anaweza kuwa rais? Baada ya Weta Farouk awe rais.
Huyu kijana ni muungwana si muungwana? Anatosha atoshi? Akuje Likuyani asi.